Usiku wa kuamkia leo ni kwamba Harmonize amefanya show ambayo imefanyika katika mji wa Toronto nchini Marekani, jambo ambalo watu wengi wameweza kumpongeza Harmonize kwa kuanza mwaka vizuri. Na sasa katika show hiyo ni kwamba mashabiki wengi hawakuhudhuria kutokana na taarifa za awali za kutangazwa kwa show hiyo ya mwanamuziki Harmonize ambayo ilipangwa kuanza tarehe 1 mwezi wa 9. Tangazo hilo lilichelewa kupostiwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii ya nchini Marekani. Sasa show hiyo ni kwamba imehudhuriwa na watu 20 kwa mara ya kwanza, lakini pia kwa upande wa mapromota wanasema kwamba tiketi hazikuisha, na hii ndio sababu ambayo imepelekea show hiyo kukosa idadi ya watazamaji. Lakini pia mtazamaji, nadhani unaangalia hapo namna ambavyo show hiyo imeweza kukosa idadi ya watazamaji ambao Harmonize alitarajia wangeweza kujaza huo ukumbi ambao unaitwa The New uliopo katika mji wa Toronto. Kwa tathmini ambazo wadau na wachambuzi mbalimbali wa muziki wa Harmonize katika show mbalimbali ambazo Harmonize amefanikiwa kutoka nje ya Tanzania na kwenda kufanya show katika mji wa Marekani, hii ndo show ya kwanza ya Harmonize kupata mashabiki wachache zaidi kuliko show zake zote ambazo amewahi kuzifanya hasa katika miji ya Los Angeles. Wengine wakisema kwamba Harmonize mwaka huu tangu umeanza hakuna hiti yoyote ambayo ameiachia, na hiyo ndio sababu ambayo imechangia Harmonize kukosa mashabiki kuto kuingia ukumbini ambako Harmonize alikuwa anafanya show. Lakini pia mtazamaji, na wewe unaona nafasi, unaweza ukaachia komenti yako hapo chini kuhusiana na show ya mwanamuziki Harmonize ambayo imeifanya usiku wa kuamkia leo katika mji wa Toronto, na show hiyo kuhudhuriwa na idadi ya mashabiki wachache sana. Labda kwa mtazamo wako unalipi la kumshauri mwanamuziki Harmonize?